Aya, nina imani kila mmoja anajua kwamba leo ni Alhamisi, alafu pia ana taarifa ya kwamba kesho ni Ijumaa ambayo kuna event ambayo ni event kubwa kwa trader. Kwa kila trader yoyote anakuwa amejiandaa effective, anakuwa amejiandaa kwa ajili ya tukio la NFP ambao ni tunasema linakujaga kila Ijumaa ya kwanza, tunasema Ijumaa ya kwanza ya mwanzo wa mwezi huwa inakuja hapo, non farm payroll huwa inakuja hapo. Ni tukio ambalo huwa linakuwa ni kubwa kwa sababu ya ukubwa wa USD. Ukubwa wa USD tunasema kwenye market USD ni kama titrant, ni kama titrant. Wale ambao mmesoma biology nadhani mtakuwa mnanielewa vizuri. USD huwa tunamtumia kama titrant kwa sababu gani? Kwa sababu yeye ndo huwa anaamua soko liweje. Yaani ukiona kwamba USD ana momentum ndogo sokoni, manake it means kwa pair nyingine zinginezo huko zitakuwa hivyo hivyo, lakini USD akichangamka manake pair nyingine zinachangamka. Ni kwa nini inakuwa hivyo? Sababu kubwa ni moja. Sababu kubwa ni hii hapa. Katika masoko yote makubwa makubwa ya hisa ulimwenguni na nchi nyingi ambazo zimeendelea duniani zinamtegemea USD, na tunajua kabisa kwamba masoko mengi ya hisa ndiyo yanayoshikilia uchumi wa mataifa makubwa. Kwa hiyo it means kama USD atakuwa haendi sawasawa, it means hata kwenye masoko yale yanakuwa hayaendi sawasawa, kwa sababu investment kubwa wanakuwa wameifanya in terms of USD. Lakini vivyo hivyo ukiona kwamba USD kachangamka, manake it means kwenye masoko mengi yanachangamka kwa sababu USD anakuwa amekaa sawasawa. Hiyo ni historical fupi tu ya kwa nini USD anakuwa analitawala sana soko. Sababu zipo nyingi, lakini mojawapo niliyoitaja ni hiyo ambayo inamfanya USD kudominate sana katika masoko mengi, iwe ni crypto, iwe ni hisa, iwe ni nini. Na ndio maana juzi nikawa nawaambia kwamba hivi mnajua kwa kinachotokea kwamba USD akiwa weekend sokoni ni nini ambacho kitatokea katika ulimwengu wa crypto, ni nini ambacho kitaenda kuendelea katika masoko mengi ya hisa duniani. Kwa hiyo kunakuwa na impact kubwa. Kwa mfano kwenye crypto ukiona kwamba USD anakuwa weekend, anakuwa amekuwa weak, manake it means kwenye ulimwengu wa crypto kunakuwa na fursa. Utaona kwamba crypto nyingi zinakuwa zinapanda kwa kasi sana. Kwa wale ambao wanakuwa wamehold coins sokoni, manake wanakuwa na uwanja mpana au wanakuwa na probability kubwa kwamba wanaweza wakawa katika hali nzuri. Ndio maana sasa hivi watu wengi, kwa sababu kimefanyika kitu ambacho tunasema ni Bitcoin halving. Halving imefanyika sio muda mrefu sasa. Ikishafanyika hivyo, mara nyingi USD anakuwa wanam shutdown, anakuwa weekend, hivyo ulimwengu wa crypto unakuwa umesimama kweli kweli. Ndio maana sio lazima ukanunua BTC tu Bitcoin, bali unaweza ukanunua hata coin nyinginezo. Kwa nini? Ni kwa sababu inapotokea kwamba ikatokea halving. Sasa what is Bitcoin halving? Samahani, natoka nje ya uwanja kidogo, kwa sababu nimesema leo tunakuja kuongelea kitu ambacho tunasema ni NFP day ya kesho, lakini kabla sijaenda huko, nataka niwaweke sawa katika vitu fulani vidogo vidogo. Ikishafanyika Bitcoin halving, kwanza moja, tunajua kwamba wanakuwa wame limit supply of BTC. BTC ambazo zinakuwa supplied sokoni zinakuwa ni chache sana, hivyo manake kunakuwa na demand kubwa ya watu wanakuwa wana demand, inakuwa ni scarcity sokoni, inakuwa haipatikani. Hivyo tunasema utafutaji wa watu unakuwa ni mkubwa sana, unaongezeka. Hivyo manake it means kwamba BTC inakuwa very strong, inapanda kwa kasi sana. Ndio maana sasa hivi unakuta watu wengi sana sokoni wanatafuta katika fursa za kumbuy BTC, wanambuy sana BTC kuliko wale wanaomsell. Ukiona mtu anasell manake ni pullback, na ni pullback yenyewe ambayo anayoisell anajua kwamba ni risk, inaweza ikagoma au ikakubali. Ndio maana ya pullback. Lakini vivyo hivyo tunaona kwamba Tunaona ikifanyika halving yoyote, manake coin nyinginezo zote zinakuwa favorable, zinakuwa very strong, zinafuata ile ile chain ya BTC. Ndio maana ikishafanyika halving utamkuta sio mtu kwamba ana buy tu BTC, anakwenda mpaka kwenye ulimwengu mwingine, anaanza kuangalia coins nyingine, kwamba anabahatisha kwamba na kwenye coin huwa hatuwekezaji kwenye coin moja, unaweza ukanunua more than one coin, kwamba mtu ana coin 10, katika coin 10 anaweza kashangaa amewekeza labda dola 20 20 au 30 au whatever kulingana na kipato chako. Kuna mwingine mpaka ana kipato cha kuweka hata dola 10,000 amewekeza kwenye coin kulingana na kipato chako kipoje. Sasa kinachotokea hapo ni nini? Ni kwamba hawekezi kwenye coin moja kwamba hiyo dola 10,000 kwamba ameiweka kwenye coin moja. Hapana, unaweza ukajikuta kila coin amenunua kwa dola 1,000 1,000 1,000 amenunua, ana coin zake 10 au ana coin zake 20. Katika hizo coin 20 unaweza ukashangaa coin 15 zinampa, au katika 20 zinakupa 5. Sasa zikikubali 5 katika coin 20 zinaweza zikakupa more than, unaweza ukajikuta zimeenda mara 100 katika kipato ambacho ulikuwa umekiwekeza. Unaweka dola 10,000 inaenda inakupa mpaka dola 100,000 huko. Kwa hiyo inategemea kwamba umewekezaje. None of my business huko nilikokuwa. Sasa turudi kwenye msingi wetu ambao tumesema kesho ni NFP day, ni kesho ni NFP day. Sasa tufanyaje? Tuangalie namna ambayo tunaenda kui-upload NFP itakuwaje, ni nini ambacho kinaendelea sokoni kabla ya NFP yenyewe haijafika. Ni nini ambacho kinaendelea sokoni? Ni hiki kifuatacho. Tunaanza kwanza na DXY kwa sababu DXY ndo anayetupatia direction, ndiye anayetupa mwongozo wa kwamba ni nini ambacho kitaendelea kwa pair za USD. Kwa DXY ndo tunaanza naye. Lakini najua wiki, sijui ni wiki iliyopita, sijui ni Jumatatu ipi, tuliangalia na tukafanya bias yetu, tukaangalia direction ya kwamba hivi huyu jamaa anaweza akawa anaenda wapi. Tuliangalia direction ile siku, na bahati nzuri sana amefuata ile ile direction ambayo tulikuwa tunaiona ile siku. Kwa hiyo nina imani watu wanafanya vizuri sana sokoni. Kwa hiyo sasa tuanzie hapo, tutaanzia hapo tulipoishia siku ile. Huyu ndiye DXY. Tuliangalia siku ile alikuwa katika hili eneo hapa juu, alikuwa katika hili eneo hapa, katika hili eneo nadhani ameshuka ipasavyo, alikuwa hapo na tukasema kwamba kitu ambacho anaweza kukifanya ni kuvunja hii, na tuliona amefanya internal test then market inaenda. Lakini ukimwangalia huyu jamaa, angalia hapa na nataka tusianzie pale tulipoishia, lakini tumodify vitu fulani fulani. Ukimwangalia huyu jamaa ni nini ambacho kinaendelea katika hii point. Aliporudia, alirudia katika hii point hapa, alirudia katika point hii, katika hii point hapa ndipo aliporudia huyu jamaa. Hiki kimvuli tukibadilishe ili kisitupe shida, sawa sawa, eh? Hivyo alirudia katika hizi point, sawa sawa, eh? Alirudia katika hizi point. Lakini ni nini ambacho kilimfanya arudi? Kama kawaida tulisema unapokuwa unafanya analysis kuna vitu ambavyo unatakiwa uwe unaviangalia. Cha kwanza tulisema kwamba ni market bias ambayo tulisema ni direction, lakini cha pili ni market structure ambayo unayo. Lakini the same applied, tukasema kwamba inatakiwa uangalie kitu ambacho tunasema ni market cycle. Tulisema wakati tunafanya analysis siku ile ya Jumatatu nadhani nilisema hivyo. Ukiangalia hapa kitu ambacho kilikuwa kinafanyika, angalia hapa. Ukiangalia kuanzia katika pointi hii, katika hii point ulionayo mpaka hapa, utaona kabisa kwamba hii market imetembea kwa level tano za nini ambazo tunasema ni Elliott levels, ambazo tunasema ni Elliott wave principles ambazo ametembea hapo. Lakini pia kama unatumia BTMM utaona kabisa pana level tatu ambazo zimekamilika, ambapo utaona kuna level ya kwanza, level ya pili, then level ya tatu ambayo imekamilika katika hii point. Kwa kuna level ya kwanza ambayo tunayo hapa, then hii ni ya pili, then hii ni ya tatu. Then baada ya kupata level kuu tatu, ni nini ambacho kinafuataga? Tunasema market huwa inafanya correction ambayo tunasema inakuwa ina move in terms of ABC, huwa ina tabia ya kutembea in terms of ABC au katika fomu ambayo tunasema ni minimized levels, au usipokutana na ile ABC move, manake utakutana na zile minimized 3 levels ambayo inakuwa inatembea hapo, lakini ikiwa inatembea katika specific liquidities, inakuwa inafuata liquidity specific katika wakati inatembea hapo katika hiyo momentum. Ukiangalia hapa, baada ya kutembea hizi level kuu tatu, hii market imekuja kutembea in terms of ABC move kwamba this is A sawa sawa, then this is B and this is C, this is C here. Sasa ni kitu gani ambacho tunakuwa tumekitengeneza hapa katika mazingira ya namna hii? Tunasemaga market inakuwa imetengeneza kitu ambacho tunasema ni running flat, inakuwa imetengeneza running flat. Sasa ukiangalia hapa tayari huyu jamaa ameshatutengenezea running flat katika hii point hapa, ametengenezea running flat, na running flat yenyewe tunaona kabisa ilikuwa imetengeneza kitu ambacho tunasema ni supply and demand. Ilikuwa imetengenezea supply and demand katika hii point, katika point hii imetengenezea supply and what? And demand. Sasa ukiangalia tayari ile demand ambayo walikuwa wameshatengenezea imeshavunjwa hii demand ambayo tumetengenezeka hapa. Kwa katika mstakabali huo, market structure inaniruhusu, market cycle imeshaniambia ni nini ambacho kimeshafanyaje, kimeshatokea. Alafu pia unakuja kuangalia kwamba direction ambayo tulionayo ni downward direction, ni tunaenda chini, tunaenda chini kwa wakati huu. Manake hii market TP ya kwanza kama namtrade huyu jamaa ni hii hapa, hii hapa, na kuna watu ambao waliingia katika hii point, katika point hii waliingia katika point hiyo wakati tunajadili siku hiyo alikuwa katika point hiyo, lakini pointi nyingine ya TP itakuja kuwa ni hii, ni hii, na pointi nyingine ya tatu kwa wale ambao wanamfuatilia kwa ukaribu huyu jamaa ipo hapa katika hii point. Kwa tuna kasafari fulani ka kushuka chini kwa huyu jamaa, tunako kasafari karefu kidogo mpaka katika haya mazingira tunaweza tukafika naye hapa. Sasa katika yote ambayo yanakuwa yanafanyika huku nyuma, ambayo yanafanyika huku, it is just a pullback. Utakuta kwamba market inaenda inarudi, inaenda inarudi. Ukiona buy yoyote, ukiona buy situation kwa DXY, maanake it means you are dealing with what? With inducement. Unakuwa unadili na inducement. Sasa ni kitu gani ambacho tunategemea kukifanya katika hii point? Sasa kumbuka tunachoki approach hapa ni NFP ya kesho kwa kutumia technical analysis. Nataka tutumie technical analysis kuliko zile assembled taarifa tulizonazo, ingawa kitu ambacho natakiwa uwe nacho kichwani ni kujua kwamba Marekani mwaka huu kuna uchaguzi. Mwaka huu kuna uchaguzi Marekani, pasi na shaka kama sijakosea. If I'm wrong utanicorrect hapo. Nadhani mnanisikia vizuri. Nasikika vizuri eh?
Yeah, tunakusikia.
Unasikika.
Okay. Then now. Kwa katika mazingira haya hapo tunajua kwamba uchumi wa Marekani wana kitu ambacho wanasema kwamba wana kitu wanachosema ni siasa ya uchumi. Wanaendesha na kitu ambacho kinaitwa siasa ya uchumi. Yaani kuna siasa. Mara nyingi unaweza ukajikuta hali ni mbaya, lakini wanakuambia hali ni nzuri. Wao wanakuambia bwana hali ni nzuri. Kwa nini wanafanya hivyo? Kwa sababu taifa lile sarafu yake tu kwanza ni biashara kwao, yaani sarafu yao yenyewe ni biashara kwao, kwa sababu inatumika na mataifa mengi. Kwa mwisho wao manake wanaficha aibu ili ku maintain kile kitu ambacho wanacho. Kwa hiyo huwa wanafanya kitu cha namna hiyo. Kwa tunachokitegemea sasa hivi hapa in technical analysis tunaona kabisa kwamba tayari hii market imeshatengeneza shift kadhaa. Kuna shift ambayo ilishatengenezeka katika hili eneo, katika pointi hii hapa ilikuwa imeshafanya shift, lakini pia hii market imekuja kufanyaje, kuimature hii shift, kwa sababu hii market ilikuja kuitest hapa na hapa katika hii point. Ukaenda kwenye time frame ya za chini kulikuwa na hidden OB katika hii point, imekuja kuchukuliwa, then market imeshuka. Then baada ya kushuka hapa imekuja once again imekuja kuchukua liquidity ambayo ilikuwa hapa katika hii point. Then hii market imekuja kuvunja once again, imekuja ku mature hii shift hapa, imekuja kuvunja katika hii point hapa. Sasa hapa Kuna watu ambao wanatumia price action, kuna watu ambao wanatumia smart money kama ilivyo, lakini kuna watu ambao wanatumia tu liquidity sokoni, kitu ambacho kidogo inakuwa ni very delicate. Yani ni kama kucheza na microscope, umeshika mpira huku umeshika microscope, kitu ambacho inakuwa ni ngumu kidogo. Ndio maana wale wanaodili na liquidity siku zote huwa nawaambiaga kwamba ongezeni vitu ndani yake ili mpate kitu ambacho ni very strong. Ongeza vitu kama market structure, whatever utaongeza kwa kutumia BTMM, whatever utatumia Elliott, whatever utatumia structure za namna gani, lakini uwe richer than, yani uongeze vitu zaidi ili vikusaidie zaidi. Kwa hiyo sasa katika hii point tunakuja kuona kwamba DXY yupo katika hii hali. Kwa hiyo kwa namna yoyote kama atakuja katika haya mazingira hapa, ni ka pullback tu kanakofanya, ingawa ameshafika katika mazingira haya hapa. Kwa hiyo tunategemea kumuona kwamba anakuja katika hizi point, anakuja katika point hii. Hiki ndio kitu ambacho tunakiona, sorry, ndio kitu ambacho tunakiona kwa nani? Kwa DXY katika hii time frame. Kwanza aje katika hiyo point, kama atafanya chochote hapa, maybe afanye ni pullback, afanye pullback tu, lakini mazingira ya kuja ni haya hapa. Kwa ana long term sell kuliko long term buy. Kwa hicho tukiweke kichwani. Baada ya kutoka hapa, njoo kwenye time frame ambayo tunasema ni time frame ya 1 hour. Time frame ya 1 hour ambayo tunasema ni coordinate ya day 1, time frame ya 1 hour. Time frame ya 1 hour. Tunachokiona kwenye time frame ya 1 hour ni hiki. As you can see. Sawa sawa, eh? Tunachokiona ni hiki hapa. Alipoondokea kuna watu ambao waliingia katika hii point hapa. Waliondokea katika point hii. Na kwa nini waliondokea katika hii point? Kulikuwa na hii overthrow katika hii point hapa. Katika point hii kulikuwa na overthrow ambayo ilikuwa ni hiyo hapo. Then waliondokea hapa. Then katika mazingira haya haya, angalia hii market ilipotoka katika hii point. Unakuja kuangalia kabisa kwamba hii market ilifanya kitu cha namna hii, ilivunja then ikaja ikavunja chini. Lakini ukiangalia katika point hii wamekuachia hii kama overthrow. Hii ni overthrow. Kwa hiyo hii market haijafika katika point hii, haijafika katika hii point. Kwa namna yoyote ile tunategemea kupata retest ambayo itaingia hapa ndani katika hili eneo, iingie katika eneo hili, then twende katika hii point, twende huku chini katika hilo eneo, twende katika hili eneo, twende hapa chini ambapo tulipasema. Kwa hiyo tunategemea zaidi kumuona huyu jamaa akishuka huku chini endapo tu atakuwa ameingia katika hii point hapa ndani hapa. Kwa hiyo tunategemea kumuona aingie hapa ndani hapa. Sasa ni kitu gani ambacho tunategemea kukiona kwa pair za USD? Wakati anakuja hapa tutakuwa tunategemea kwamba zifanye pullback. Tutawaona wakina USD CHF wakiwa wanapanda juu kumalizia engo fulani. Lakini pia tutakuwa tunawaona wakina Euro USD wakiseli wakiwa wanakamilisha structure fulani kushuka chini then waje wapande. Vivyo hivyo sasa, baada ya kukamilisha hapa, kama tutakuwa tumeshakamilisha mpaka kesho, kama tutakuwa tumekamilisha mpaka kesho akawa yupo katika mazingira haya, basi tunategemea kumuona kwamba USD atakuwa weak, then manake it means kwamba USD bases zitaweza kuseli na USD quotes zitaweza kufanyaje? Kubuy. Tuko pamoja waungwana?
Tupo pamoja.
Yeah, tuko pamoja.
Nimetumia technical analysis na akili ya kawaida ya pair correlation hapo. Sijaassemble matokeo mengi, lakini nafanya analysis kulingana na market ninavyoiona, kulingana na chart ilivyokaa. Kwa hiyo sasa katika mazingira hayo tunakuja kuona kwamba kumbe DXY anatuambia, anatupa taarifa, anatupa information ni namna gani USD anaweza akawa kwa siku ya kesho. Sitaendelea na DXY katika hili eneo, naomba nihame niende kwa nani? Niende kwa pair yoyote ya USD, au naweza nikaenda kwa Euro USD ili tuone yupoje, anafanaje, anaonekanaje.
Twende kwa Euro USD, twende kwa Euro USD, twende kwa Euro USD, then tuone anafananaje. Euro USD, tuone anafananaje. Twende kwa Euro USD tumuone anafananaje. Unanielewa? Sijui kama una swali unaweza ukaniuliza. Huwa inakujaga mara chache kwenye hizi meeting za free, na ndo faida ya kuwepo kwenye hilo group kubwa ambalo hatulipii chochote. Yaani hakuna mtu ambaye anawatoza kitu chochote kwenye hilo group kubwa. Kwenye hilo group kubwa hakuna mtu anawatoza chochote. Faida yake unapata meeting za namna hii ambazo ni za free, huwa zinakuja, lakini huwa najitahidi kuelezea mambo. Huwa naelezea mambo fulani ambayo nina imani yanakuwa yanawasaidia kwa vitu fulani fulani. Then now tulimfanya huyu jamaa siku ile tukaona na structure hii na structure ikaperform vizuri sana. Haya, bado hajafika katika mazingira ambayo tulitaka afike, takia afike katika mazingira haya hapa, lakini sio mbaya kwa sababu bado yupo katika direction ile ile. Then now tuanzie huku kwenye day 1. Nafuta wale wenye analysis hii, nadhani watakuwa waisharidhika na kile kitu ambacho wamekipata hapo. Then now day 1 tuanzie huko kwa day 1. Day 1 huko tuanzie hapo. Day 1 tuanzie day 1. Day 1, kwa wale watu ambao walikuwepo katika lile wiki, waliokuwepo wakati tunafanya analysis hii, sidhani kama kuna mtu ana loss sokoni. Lakini cha ajabu huwa ni kwamba inawezekana kuna wengine wameshaunguza akaunti, lakini katika pair zote ambazo tulizifanyia analysis zimeenda vile vile ambavyo tulikuwa tunataka zifanye, ila isipokuwa kuna mtu ameunguza akaunti. Kwa nini? Kwa sababu anakuwa hana principles za trading. Lakini pili, inawezekana entry kwake ni poor, kwa sababu hapa tunafanya total market analysis, lakini wapi aingilie na wapi afanye nini, hapo ndio inakuwa ni changamoto kwa kila mmoja. Hiyo ndio inakuwa ni changamoto ya kila trader. Nina imani lakini kwa walio wengi wameingia na faida sokoni. Tulisema kwamba wakati tunafanya analysis tuliona kwamba moja, tuna hii structure. Hii structure tuliisema ni structure ambayo ni nini? Tulisema ni triangle ambayo imekamilisha, ni triangle kubwa ambayo imekamilika na ikawa retested baada ya kuvunjwa. Tulisema hivyo kwamba hii ni triangle ambayo tunaiona ambayo imekamilika kabisa, haina hata mashaka, ni triangle ambayo imekamilika. Tukasema kwamba this is A, this is B, this is C, this is D and this is E. And after E tunaona kwamba market inaenda juu, na tukasema kwamba kuna possibility ya aina mbili ya TP ambayo tunakuwa tunaiona hapa. Tumeona kwamba tuliona kwamba huyu jamaa kwanza inatakiwa afike hapa ambapo mpaka sasa hivi bado hajafika, amefika partial, lakini eneo la pili la kulifikia ni katika hii previous peak formation high ambayo aliitengeneza kwa muda mrefu hapa, na kuna probability ya kuivunja kwa sababu tunajua principles za triangle na tunajua principles za diagonal na tunajua principles za flat, tunajua principles za zigzag, tunajua principles za truncation. Zote hizo ni structure ambazo ukizipata unakuwa unaelewa kwamba hii structure naenda kufanya nini na kwa nini imekaa hapo, inanipa information gani. Ukishajua kwamba hiyo structure inakupa information fulani, unakuwa na uhakika wa kwamba kile ambacho naenda kukifanya kinaenda kutokea. Yaani 80% mpaka 90% inaenda kufanya vile ambavyo natarajia ifanye. Baada ya hapo tumeona kwamba hii market imevunja katika hii point, imevunja katika point hii. Then after imekuja kuwa retested ile engo ambayo imekuwa breaking down. Then after wanakuja kukupa continuation katika ile ile point, wanakupa continuation ambayo walikupa tena once again. Hapa unaiona kama running flat, lakini kwenye time frame ya 1 hour inakuja kukuonyesha kwamba hii ni complete triangle. Yani kwenye time frame ile ya 1 hour inakuja kukuonyesha kwamba ni triangle ambayo imekamilika, imekamilika kabisa. Lakini hapa inakuonyesha kama ni running flat, lakini ambayo imekamilika, ambayo imekamilika kabisa hii. Kwa hiyo whatever wewe uliichukuliaje, whatever uliionaje, lakini ndivyo ilivyo, kwamba walikupa kwamba this is A, this is B, this is C, lakini kwenye time frame ya 1 hour na hii point inaonekana exactly, inaonekana kabisa. Ndio maana tukasema kwamba this is A, this is B, this is C, this is D and this is E. Then market imekuja kuvunja hapa, once again imekuwa retested katika hii point. Na ukiangalia hii market ipo balanced, hakuna sehemu ambayo unaona kwamba kuna imbalance ndani yake. Kwa namna gani? Kwa namna hii hapa unakuja kuangalia, angalia hizi candlestick zilivyokaa, zimekuwa arranged, hakuna gap between candlestick hapa. Umekuja kuiangalia hii imefunga hapa na hii imefunga hapa chini, hii imefunga hapa na hii imekuja kufunga chini hapa. Kwa hiyo hapana gap kati ya hizi triangle ambazo zimetokea hapa hapa. Ndio maana hii market haijaja chini huko, hakuna kitu ambacho inakuja kukifuata hapa. If it is OB, kama ingekuwa ni daily OB tunasema, kama ni bullish OB tunasema ni last bearish candlestick kama tulivyozoea. Manake last bearish candlestick ilikuwa ni hii hapa katika hii pointi. Ndio maana unakuja kuangalia kwamba hii market wakati inatoka hapa juu imekuja kuhit kwenye last bearish candlestick ambayo ni hii, then market imereact kwenda juu. Kwa market yetu imekuja kureact kwenye nini? Kwenye OB ya daily ambayo ndio hii, then market tunategemea kuiona kwamba inapanda juu, inapanda kwenda huku juu. Kwa kuna a lot of pips, kuna pips ambazo tunazo bado katika hii point. Kwa kama kutakuwa na ukamilisho mwingineo kwenye time frame za chini, itakuwa ni test ya kawaida tu, then market iende huko juu. Tunaelewana? Tunaelewana wapendwa?
Ndio.
Ndio.
Aya. Katika eneo hili tunaweza tukaja kwenye time frame ya 1 hour kuja kuyaona yaliyomo. Sawa sawa, eh? Ukija kuangalia kwenye time frame ya 1 hour tulikuwa na vitu fulani. Tulikuwa na vitu fulani. Kwa wale ambao nimewafundisha kwa mikono yangu wenyewe watakuwa wanafurahi sana. Watakuwa wanafurahi kwa sababu vitu ambavyo nimewafundisha ndivyo vinavyoonekana hapa. Hii entry ilitakiwa kuingia na lot size nzuri sana. Kulikuwa na vitu kama kadhaa hivi vya kuingia navyo sokoni. Kulikuwa na vitu kadhaa. Cha kwanza hii angeitumia kama nini? Angeitumia kama flip. Manake hii market ilitumika kama micro, then hii ilirudi kama round ikahit hapa. Lakini ndani ya hiki kitu kulikuwa na hii ambayo tuliitumia kama overthrow katika hii point, katika point hii. Kuna mtu ambaye aliingia at the middle katika point hii hapa, lakini kuna mtu ambaye aliingilia hapa juu, ambaye aliingia katika hii shadow, katika hii point hapa. Nadhani tunaelewana hapa. Sasa katika mazingira ya namna hii unakuja kuona kwamba tayari hii market once again imekutengenezea kitu ambacho tunasema imeshift katika hii point. Baada ya kuchukua katika hili eneo imekuja kushift katika point hii, imeshift katika hii point. Sawa sawa, imeshift katika point hii. Na unakuja kuangalia kwamba kuna liquidity ambayo tunayo katika hii point hapa. Tuna liquidity ambayo tunayo hapa. Sawa sawa, eh? Tunayo hapa. Sasa katika point hii tunaweza tukapata movement ya hivi, tunaweza tukapata movement ya hapa ambapo pana OB ya 1 hour, then market tukaenda nayo wapi? Tukaenda nayo juu. Tukaenda nayo juu. Kwa unategemea kumuona akifanya hivyo Euro USD. Na hapa ukifanya entry ya namna hii hapa, SL yako lock hii structure, whatever unafanyaje entry yako hapo, whatever uta minimize risk, uangalie liquidity ambazo zitakuwa hapa ndani kuanzia hapa entry inapoonekana mpaka katika hii point hapa, kuanzia hapa mpaka hapa utaangalia liquidity zilizopo hapa kwenye time frame coordinate za 1 hour zinazofuata huko chini, ambapo mimi sitakupeleka mpaka kwenye entry. Kwa utaangalia kuanzia hii ambayo inaonekana kwenye time frame ya 1 hour na zile ambazo zinaonekana kwenye time frame za chini ya 1 hour ambazo sasa zinakuonyesha kwamba ile liquidity haijachukuliwa na inatakiwa kuwa liquidated, ichukuliwe.
Kwa nini ichukuliwe? Kwa sababu hii market inaweza ikachukua hii liquidity ikareact kidogo, kwa sababu kama kutakuwa na liquidity nyingine hapa ndani ndani hapa, manake inafanya hivi. Ndio maana mtu anakwambia imenifanyia, imenichukua, then ikachukua SL, kwa sababu SL sometimes kuna mtu ameweka katika hii point hapa. Market inakuja ina react kwenye hii, inaenda kidogo hapo, inarudi tena hapa chini, manake inatengeneza kitu ambacho tunasema ni ABC move. Kwa namna gani? Inafanya hiki kitu, inafanya hiki kitu, ina react kwa sababu hiyo ni liquidity. Then market inakuja hapa, then market inaenda, inatengeneza this is A, this is B, this is C, then market inaenda katika mazingira ya huku juu ambayo tulikuwa tunayaona. Kwa unaweza ukapata kitu cha namna hii, unapata kitu cha namna hii. Very easy analysis, ni rahisi tu kufanya, lakini kama unajua. Ni ngumu sana kufanya kama haujui, lakini ni rahisi sana kufanya kama unajua. Nadhani tumeona namna ambavyo nimemcompare Euro USD na nilivyomcompare na DXY, ni namna gani ambavyo nimefanya hapo. Ni pair correlation, elimu ndogo tu ya duniani huko ambayo tunayo. Baada ya hapo tumwangalie nani? Tumwangalie gold.
Yeah, gold, gold.
Tumwangalie gold zao USD. Tumwangalie hapa zao USD ni huyu, amepigwa sana na watu, ametandikwa sana kwa sababu alitoka kizembe, yaani mpaka mtu ambaye alikuwa anaanza FX jana, leo ana trade atakuwa lazima alimtandika. Angalia kitu ambacho kimefanyika hapa. Nadhani hii analysis tumeifanya sana, tuliifanya sana na siku ile tuliifanya sana. Sasa angalia hii arrangement ya candlestick hapa. Kuna kitu ambacho tunasema ni candlestick information, yani tunasema ni candlestick reforms and candlestick information, namna ambavyo zinakuwa zimetengenezwa na information ambayo wanakuwa wanakupatia. Yaani ukiziona tu zilivyokaa hapa, unajua tu kabisa kwenye time frame ya 1 hour na W kwamba ilishuka alafu ikapanda, na nitakuwa approximately na triple bottom, kwamba bottom ya kwanza, ya pili, ya tatu, then market imefanyaje? Imeenda. Yaani ukiangalia tu market ilivyokaa kwenye hii time frame ya day 1, then basi ukiangalia utaona kabisa namna ambavyo imefanya hii pivot, lakini imekuja kurudi kwenye OB, kwenye daily OB. OB yetu ambayo tunayo ni hii hapa, imekuja kurudia kwenye exact point. Kwa ilirudia katika mazingira ambayo hata mtu ambaye ameanza kusoma FX jana, manake hii market angeweza kuitrade, inaonekana iko wazi kabisa. Kwa hiyo hizi pips angeweza kuzipata, angeweza kuwa nazo hizi. Kwa kitu ambacho tulikuwa tunakitegemea, na kuna mtu ambaye tulikuwa tunafanya analysis, nadhani sijui alikuwa ni nani yule, akaniambia kwamba kwa nini asingeweza kuja katika hii point, na nilisema ili aje huku lazima avunje hapa, na kuvunja hapa ni ngumu sana, otherwise aje ashindwe kuvunja kwanza hapa, atutengenezee kitu ambacho tunasema ni triple top, atutengenezee top tatu, na ni kitu ambacho kidogo ni kigumu, na ninachokiona probability kubwa ni kuvunja katika hii point kuliko kuja kufanya hii market ikatengeneza rejection nyingine ili irudi huku chini. Ninachokiona kikubwa hapa ni kuvunja. Kwa nini? Kwa sababu market tunasema inatembea in terms of impulse, correction, impulse. Sawa sawa. Na correction ndiyo inayokuja kutupatia kitu ambacho tunasema ni market structure. Kumbuka niliwatofautishia kitu ambacho kinaitwa ICT structure au market maker structures, na nikawatofautisha na kitu ambacho kinaitwa market structure. Ni vitu viwili tofauti. ICT structures au market maker structures, tunakuwa tunazungumzia kitu ambacho tunasema ni swing formation high na swing formation low, na mle ndani ndipo tunapopata kitu ambacho tunasema ni validation and invalidation, na sehemu ile ndiyo tunayokuja kupata maeneo matatu ya market, kitu ambacho tulisema kwamba ndani yake tunakuja kupata kitu ambacho tunasema kwamba tunapata kitu ambacho tunasema ni equilibrium, discount and premium ambayo tunapata pale. Lakini pia nikaja nikasema ujue namna ya kuzitumia hizo discount pamoja na premium, na market tulisema kwamba itakayokuwa inapatikana inside ambayo itakuwa ndani ya equilibrium tulisema ni neutral market. Kwa nini neutral market? Hiyo haistahili kuichukua aidha kuibuy au kuisell, kwa sababu sometimes zinakuwa na riski kubwa sana, tulisema hivyo. Lakini tukasema kwamba Golden point ambayo mnaita point of interest inakuwa inapatikana katika sehemu kuu mbili ambayo tukasema kwamba ni discount pamoja na premium. Premium kama una sell, lakini kwenye discount kama una buy, tulisema hivyo. Lakini unapokuja kuangalia sasa hii market, kitu ambacho kinakuja kufanyika hapa, ukifuata principle ambayo tunasema ni market movement, ile ya market movement ambayo inakuwa inatembea in terms of impulse correction impulse. Ukija kuangalia hapa sasa ndani yake ndo unakuja kukutana na kitu ambacho tunasema market structure. Unaachana na ile market maker structures au ICT structures ambazo tunasema ni swing formation high na swing formation low. Unakuja kukutana na kitu ambacho tunasema ni market structure ambazo ni unaweza ukakutana na nini? Unaweza ukakutana na flat, unaweza ukakutana na truncation, unaweza ukakutana na diagonal, unaweza ukakutana na triangle, zigzag, whatever, na ujue kwamba hii inatumikaje na inatakiwa iweje. Hayo mambo tulijifunza vizuri, na hasa wale ambao wamepitia katika mikono yangu. Unakuja kuangalia kwamba hii market imetengeneza this is impulse. Hili lote linalotokea hapa, hili lote hili ni correction hili. Then hii market tunategemea tunaweza tukapata move nyingine ya kwenda huku juu na kuvunja hapa. Kwa nini? Ni kwa sababu hii market hii iliyotengenezeka tunasema ni flat. Na ni flat ya namna gani? Kwa sababu hii market tunasema hapa imetengeneza inducement. This is A, this is B and this is C. Market kwenye C imekupa continuation ambayo kila siku tunasema kwamba at the last point katika market hit kwenye ile last key, last point ya ile leg inakupa kitu kingine ndani yake ambayo inakupa go ahead. Kwa hiyo unakuja kuangalia kwamba hii flat tayari imeshakamilika, na kwa hiyo hii market kuna probability kubwa ikaja ikavunja hapa kuliko ikareact hapa na kuja tena huku chini. Hiyo probability ni kubwa sana ya kuvunja kule. Kwa probability iliyopo hapa kuja kwamba ireact ni ndogo sana, ni ndogo sana. Otherwise kuwe na kitu kinginecho. Kwa hiyo ninachokiona kwa taarifa ambazo nazipata kwenye hii market structure, kitu ambacho nakiona ambacho kinatokea kwenye hii kwenye chart, nakuja kuona kabisa kesho namuona USD akiwa weak, otherwise atengeneze structure nyinginezo kwa siku ya leo na kesho asubuhi kabla ya ile saa 9:30 atengeneze structure au afanye movement ambayo itatuonyesha kwamba ile news itakapokuwa inakuja itakuja kufanya inducement, itakuja kufanya pullback, then movement ya USD kuwa weak ita remain kuwa constant, itaendelea kuwa vile vile. Imeeleweka hapo?
Imeeleweka.
Naishia hapo kwa USD. Naomba nimalizie, otherwise kama kuna mtu ana swali naomba nimalizie kwa Japanese yen. Namalizia kwa Japanese yen pair, labda naingia kwa GBP Japanese yen. Namalizia hapo, labda tumwangalie Japanese yen. Kitu ambacho nilikiamini kwa JPY, niliamini kwamba kitu ambacho kinafanyika ni pullback. Niliamini hivyo nikimuona, nilisema kwamba JPY ukiona bearish move ni pullback. Kwa nini ni pullback? Bado tuna movement kubwa ya kwenda juu. Sawa sawa eh? Kuna kitu sijui tulikuwa tunasemaje wakati tunasoma candlestick. Kuna kitu tulikuwa tunasema kuna morning star, sijui ni morning sijui ni nini. Tulikuwa tunaita huko ni candlestick hizo. Ni candlestick reforms na information zake. Sasa nadhani zile notice ninazo na nimewapatia mara nyingi sana, ingawa ni wachache sana. Najua Mtanzania kusoma ni ngumu, kwake kusoma ni ngumu sana. Sasa ukiangalia, angalia hii market ilichokitengeneza hapa. Yaani kwa namna ambavyo hii market inavyotengeneza, angalia hapa. Hii market ilitoka huku ikatengeneza impulse, then ikatengeneza inducement, then ikatengeneza impulse, then imekuja kutengeneza inducement. Nini kinafuata hapa? Ni impulse. Kinachofuata hapa ni impulse hapa. Sasa kuna kitu ambacho nimekiona kwa watu wameanza kuzitumia hizi liquidity hapa. Ndio maana nawaambia enyi mnaotumia liquidity, kuweni makini na muongeze vitu vingine ndani yake, kwa sababu zitawaua. Yaani mwisho wa siku Yaani badala ya kuwaletea kwamba wamewarahisishia zaidi kwamba ni trading sasa na liquidity kwamba zikusaidie, ndizo zinazokuja kukuangamiza kwa sababu mnashindwa kuzitumia. Yaani hakuna namna nyingine ya kuzitumia zaidi ya kuboresha kile ambacho ulikuwa nacho mwanzo. Kama ulikuwa unatumia supply and demand, kama ulikuwa unatumia ICT, kama ulikuwa unatumia labda BTMM au ulikuwa unatumia Elliott, manake hizo liquidity ziongeze ndani na sio uopti vile vitu ambavyo ulikuwa navyo mwanzo. Vinginevyo zitakukili, zitakuua, na kukuua huku zitakuua kiuchumi. Na dunia ya sasa hivi kufa ni kutokuwa na hela, yani unakuwa maiti inayotembea barabarani kwa sababu hauna chochote, yani hakuna unachowaza zaidi zaidi tu ni kulaumu watu na kujilaumu kwamba unajiona wewe ni useless kwa sababu hauna hela. Yani kama hauna hela unageuka mtumwa, mtumwa wa wewe mwenyewe. Unakuwa unajilaumu kwa kila unachokiona kwa sababu tu hauna hela. Unalaumu watu kuona kwamba hawakusaidii wakati nitakiwa wewe uanze kujisaidia ili wakusaidie. Sasa kuna mambo mengi sana kwenye umasikini, lakini Mungu atusaidie tu ili mambo yaende sawa sawa. Nina imani kila mmoja anazingatia na anapambana kujikwamua. Ndio maana siku zote naishiaga kusema kwamba pambana kwa kadri unavyoweza. Kama una trade, una trade sana sana, na usitegemee tu trading, fanya na vitu vinginevyo. Yaani kuna kitu nilishawahi kusema huko nyuma, nikasema kuna ugonjwa mkubwa sana wa matrader. Trader ni mtu ambaye anaamini, yani trader mbovu ni yule anayeamini tu kwamba trader yupo kwa ajili ya kutrade tu. Kulima hawezi kulima, kuwekeza kwingineko hawezi kuwekeza katika soko lingine la hisa hawezi, kununua crypto hawezi. Ni kama ugonjwa fulani umekuja kuingia kwa traders kwamba yeye hastahili kufanya kitu kingine chochote, hawezi kuuza nyanya sokoni ila sipokuwa tu yeye ni kutrade. Kumbe angeweza kuwa na source nyingine ya income kwamba anafanya hiki na anafanya na hiki, haba na haba atajaza kibaba. Lakini inachokuja kutokea ni kwamba anakuja kufanya vitu vya ajabu sana. Mimi na trade, alafu kutrade kwenyewe ni bora ingekuwa profitable, najikuta ni loser. Very bad, too sad. Hebu tubadilikeni. Kwa unakuja kuangalia, hebu tuachane na hayo, tuje tuangalie hizi Japanese pairs. Ukiangalia hapa utakuja kugundua kwamba hii market inafanya ni pullback tu ambayo imekuja kufanyika katika hili eneo. Kwa katika mazingira haya ukimuona yoyote anayeseli hapa alikuwa anaseli, ni pullback. Otherwise ni mtu ambaye ana trade kitu ambacho hakijui hapa. Ukiona hii structure hapa utaiona kama haijakamilika fulani, lakini kwenye time frame za 1 hour imekamilika hapa, imekutengenezea kitu ambacho tunasema ni running flat, ni running flat ambayo imekamilika katika point hii. Utaiona kule kwenye time frame coordinate ya day 1, utaiona kabisa ni flat ambayo imekamilika katika point hiyo. Utakuja kuiona kule imekaa vizuri sana. Kwa hiyo unakuja kuiangalia kwamba hii market kwa vyovyote vile hii ni continuation ambayo tunayo katika hii point. Baada ya kufanya hii inducement, ni market inaenda. Sio inaeleweka hapo waungwana?
Unaeleweka?
Haya. Tuje njoo kwenye time frame coordinate ya day 1 ambayo tunasema ni 1 hour. Haya. Ni hiyo ambayo unaiona hapa. Ndio hii ambayo unaiona hapa. Angalia hiki kitu ambacho kinafanyika. Na ndo hapa, yani market ina information. Na information zake huwa hazipatikani tu, lazima uzisome. Yani ili uwe na information, uwe na full information kwenye market, lazima uzisome. Tena uzisome vizuri. Kwa mfano, kuna mtu ambaye ameondoka hapa. Kwa nini ameondoka na hii entry hapa? Ni kwa sababu aliona hii ni flip. Na siku zote nilisemaga kwamba flip ina retest mbili na tabia zake nikawapa kwamba inatakiwa iweje. Lakini kuna mtu ambaye sasa hivi yupo anahangaika kutafuta entry hapa. Yupo anahangaikia hii entry hapa. Anahangaika na hii entry hapa. Kitu ambacho riski yake ni kubwa. Ni kweli unaweza ukapata pips kadhaa za kuseli. Ni sawa, unaweza ukazipata. Lakini usitegemee kupata pips nyingi hapa. Kwa nini? Kwa sababu Moja, wameshakupa information, wameshakupa taarifa ya kwamba hii market tunakuja kuvunja hapa. Taarifa waliokupatia ni hii flat ambayo wamekupatia hapa kabla hawajafika kwenye zone husika. Hapa wamekupa hii, walikupa inducement hii ambayo ni flat ya namna hii, wamekupatia hapa hii, wamekupatia katika pointi hii ambayo wanakuambia kwamba tunakuja kuvunja hapa, ni continuation. Yani wametengeneza ka impulse ndani ya correction kubwa, impulse then correction ambayo wanakuambia kabisa tunakuja kuvunja hapa. Then kitu ambacho kitatokea ni kwamba labda ukiingia hapa uwe mwepesi sana wa kuja kutoka, kwa sababu naona kwenye hii continuation wamekuachia structure nyingine ya entry ya baadaye. Entry ya baadaye ni hii ambayo ni overthrow, wamekuachia katika hii point hapa, wamekuachia hapo, ambayo ndio utakayokuja kuifanya ni entry, kwamba hii market maybe ikireact katika hii point, kwamba ikienda katika mazingira haya, ikienda katika hili eneo, then itakuja katika hii point, then hii market itaendeleza na safari ya kupiga ndizi kwenda wapi? Kwenda huko juu katika hili eneo, katika eneo hili hapa. Sasa pips za hapa mpaka hapa kuzitrade zinamhitaji mtu ambaye ni expert, sio mtu ambaye ameanza market juzi, ambaye hana experience. Uelewe kabisa hapa nitakachokifanya ni scalping. Kwa hiyo nitaingia, nita beat, then nita run. Yani ndio ile tunasema piga na kimbia, ndio kitu ambacho kinatokea hapa. Sasa kama hauelewi utajikuta kwamba una hold wakati unajijua kabisa upo against na hii structure, lakini pia upo against na hii structure yote hii kubwa ambayo tunayo hapa. Upo against kabisa na hii structure hapa, upo against nayo. Naeleweka hapo? This is A, this is B and this is C. Market inaenda. Kwa unapokuwa against na hizi structure inatakiwa ujue kwamba unachokifanya ni kipi. Na uzuri JPY zina structure ambazo zinafanana structure. Kwa baada ya hapo sina cha kusema wala kukiongeza. Naomba tukumbuke namna gani tumemuona USD ni nini ambacho atakifanya kwenye NFP, lakini the same applied tukumbuke ni kitu gani ambacho tumekiona kwa JPY, lakini the same applied tukumbuke nimesema maneno gani kwa kuhusu crypto na wale wawekezaji wa kununua hisa kufanyaje wakati naanza hii meeting. Basi niwatakie siku njema ambayo ni Alhamisi ambayo itakuwa njema, na siku ya kesho na imani itakuwa njema zaidi, kwa sababu watu wataenda kupata hela nyingi sana kwa sababu ni siku ambayo tutapata momentum kubwa sana sokoni kwa NFP ambayo itatokea. Niwatakie siku njema wakuu wangu.
Asante sana Masebo, siku njema na kwako pia.
Haya, nashukuru.